Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na mbele yako naitwa Temperature Tatino. Kama ilivyo ada, leo nakusogezea exclusive interview na msanii mkubwa sana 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 kutokea nchini Tanzania, na nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi zake, maisha yake kwa ujumla na kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu kutoka kwake. Nimekwambia naitwa Temperature Tatino. Stay tuned hapa hapa. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana.
Naam, na mbele yako ni brother. Habari yako brother?
Salama bro.
Kwa watu ambaye hawakufahamu, ungependa kujitambulisha ni nani na umetokea wapi?
Majina yangu naitwa Aniset Butati, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, natokea Dar es Salaam.
Ndio, sasa Aniset Butati, tuanzie, kwa nini ulishawishika kuingia katika mziki wa Injili na sio miziki mingine kama ilivyokuwa kawaida kwa vijana?
Mimi nimekuwa mtu wa kanisa tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kabisa mziki ambao ulikuwa kwenye damu ulikuwa ni mziki wa Injili, kwa sababu ndio nimekuwa nauona, na mwingine isingekuwa rahisi kuimba, kwa sababu kwanza kwenye mafundisho ya kuanzia kanisani ni vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa mziki wa kidunia, wewe unacheza mziki kwa hiyo unaonekana kama mziki mbaya.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukiimba kwaya na neno nakwambia mziki mzuri.
Ndio, na nyimbo yako iliyokutambulisha kwa Watanzania wengi ni Watabaki wa Unashangaa. Na hiyo, kabla ya hiyo nyimbo kwanza, kuna nyimbo nyingine uliwahi kufanya?
Nyuma kuna nyimbo niliwahi kufanya lakini ndo hazikutambulika.
Ndio. Ndio.
Mfano hata nyimbo Simama kwa Zamu Yako zilifanyika kabla. Kuna nyimbo zilikuwa zinaitwa Mwanadamu Subiri, kuna nyimbo zilikuwa zinaitwa Majibu ya Maswali Yako, zote zilifanyika kabla.
Ndio. Ndio.
Baadaye ndo ikaja Wataulizana ambayo ilibeba albamu ya nyimbo hizo zote.
Na sasa hiyo nyimbo ya Wataulizana, tuanzie kwanza, idea uliipata wapi?
Idea ya Wataulizana.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni maisha ambayo mwenyewe nilipitia kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja kujumuisha, nikaangalia na maisha ya watu wengine ambao wanapitia, halafu nikajumuisha na maisha fulani ya watumishi fulani kwenye Biblia ambao walipitia, nikapata huo wimbo Wataulizana.
Ndio. Ndio. Na hiyo nyimbo ni kubwa sana.
Ila ndani ya video ile tu yupo Goodluck Gozbert.
Goodluck Gozbert. Yeah, Goodluck Gozbert.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukamweka Goodluck Gozbert kwenye nyimbo yako? Na usingeweza kufanya naye collab, ulipenda tu ashiriki kuonekana kwenye video na sio kwenye collab?
Kwanza ni rafiki yangu, alafu ile nyimbo alikuwa anaipenda yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
And then wakati nadhani yeye ndo alinisaidia pia kutafuta hata yule director aliyeshoot ile video.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa karibu au tuko karibu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana ilikuwa rahisi na yeye akapenda kupita kidogo kwenye ile video.
Na ile nyimbo mpaka sasa hivi imekufikisha wapi? Unaweza ukajivuniaje kupitia hiyo nyimbo Wataulizana?
Nimefanya huduma kwenye madhabahu kubwa ambazo sikutarajia. Mfano kama leo niko Dodoma hapa, ni tunaweza kusema na yenyewe ndio imechangia kwa asilimia kubwa.
Ndio. Ndio.
Nimeenda nje ya nchi, nadhani imechangia kwa sehemu kubwa sana.
Ndio. Unaonaje kabla ya kuwa star na baada ya kutambulika kwa taifa na nje ya nchi kama unavyosema, unaona maisha yapi yalikuwa marahisi kwa upande wako, ya ustar au ile ya zamani ya kabla hujatambulika?
Hakuna maisha mepesi, yote inatakiwa ujue jinsi ya kuishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kila hatua Mungu anayokupa lazima ujue jinsi ya kuishi. Ukiwa kwenye level fulani ujue jinsi ya kuishi, ukiwa level fulani ujue jinsi ya kuishi. Kila level ina changamoto zake.
Ndio.
Yeah.
Na unawezaje kumaintain sasa kama kijana? Hivi tuanze kwanza, umeoa?
Nimeoa.
Umeoa.
Yeah.
Ah, hongera sana, hongera sana. Na unawezaje sasa kuishi maisha ya yale ambayo ya unawashauri nini kwanza wasanii wengine wa nyimbo za Injili kama Goodluck Gozbert ambaye bado hajafunga ndoa na pia anapitia changamoto nyingi? Wewe umeoa, Joel Lwaga kaoa juzi hapo, Paul Clement. Ushauri wako ni upi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wanaimba lakini bado?
Mimi nadhani swala la kuoa ni Ni kitu kama kinakujaga kwenye damu au sijui nisemeje.
Ndio.
Ni kitu kama kwenye, yani wakati ukifika kuoa unasikia tu unatamani kuoa. Unataka kuoa. Kwa hiyo wala sio swala la kupanga sana akilini.
Ndio.
Kwa hiyo Goodluck wakati wako ukifika wa kuoa, hata tutamwambia sana wala tutamlazimisha sana, utasikia tu mwenyewe anatangaza kuoa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ukiachana nyimbo ya Wataulizana, nyimbo gani sasa nyingine zilizofuatia na zimefika wapi?
Ilifuatia Watakuheshimu.
Ndio.
Kuna nyimbo kama Usinikumbushe.
Ndio.
Na Usinikumbushe ni album ambayo ina nyimbo kama 6 na ina nyimbo zingine hizo ambazo tunaendelea kuachia moja baada ya nyingine.
Ndio.
Yeah.
Na kuna nyimbo tumeona umefanya na Boniface Mwaitege, Watakuheshimu.
Ndo Watakuheshimu. Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka ukakutana na Boniface Mwaitege? Ni msanii mkubwa pia kwenye industry ya muziki wa Injili. Ulikutana naye vipi? Ushawishi wako kwako mpaka akakukubali kuimba naye?
Kwanza ni mwimbaji ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa namfuatilia tangu nilikuwa mdogo.
Ndio.
Najua tulikuwa tunalipa zile shilingi 100 kwenda kwenye banda la video ili mkamtazame Boni Mwaitege, zile sarakasi zake alikuwa anapiga.
Ndio, ndio. Ndio.
So mimi nilikuwa na uwezo wa kuacha tu hata mbuzi polini za baba, naenda zangu kuangalia Boni Mwaitege au enzi hizo kina Rose Muhando, zile albamu za kwanza na Bahati Bukuku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwimbaji ambaye nilikuwa namfuatilia. Kwa hiyo sio swala kwamba nimemshawishi vipi, nilimuomba na yeye akakuwa ni mtumishi na akawa na moyo wa utayari, akakubali tukafanya.
Ndio. Na wakati uko studio unafanya naye, ugumu gani unauona kwa Boniface Mwaitege kuimba naye?
Ugumu ni kama kwanza anataka kazi iwe nzuri, anataka wimbo uwe mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye nyimbo zangu zote nilimpelekea nyimbo karibia 6 nadhani nyumbani kwake. Kwa hiyo tukafanya kazi ya kuchambua zile nyimbo moja baada ya nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye akaja kugusa huo wimbo Atakuheshimu, na ambao na mimi ndio ilikuwa pendekezo langu kufanya naye.
Ndio.
Kwa hiyo tukaja tukakutana mawazo pamoja. Baadaye tukaenda studio. Studio hatukuwa na ugumu kwa sababu mimi wimbo nilikuwa nimeshaimba wote. Kwa hiyo ilikuwa imebaki yeye kuweka idea yake.
Ndio.
Yeah.
Na upo Dodoma?
Niko Dodoma.
Una siku ngapi mpaka sasa tangu umekuja Dodoma, na umekuja kwa ajili ya issue gani?
Nadhani siku ya tatu nilikuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ndio.
Nadhani siku ya tatu nilikuja kwa ajili ya huduma maeneo ya Chamwino. Nadhani kulikuwa na huduma moja ilikuwa inazinduliwa hapo, ilikuwa inaitwa Nitoke na Yesu. Kwa hiyo huduma ilikuwa inazinduliwa pale Chamwino, nadhani tulikuwa na spika wa bunge pale.
Ndio.
Kwa hiyo jana ilikuwa inazinduliwa, ilivyozinduliwa ndo leo niko hapa.
Hongera sana, hongera sana.
Yeah. Naitwa ANISET Butati, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na kuomba chonde chonde tafadhali usiache kusubscribe channel hii ya Mikono Salama Online TV. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amen.
Na wakati unafanya live show jukwani, mashabiki wanakupokeaje? Mapokezi ya mashabiki wakati unaimba nyimbo zako yako vipi?
Wananipokea vizuri kwa sababu mfano baadhi ya nyimbo zangu zimefahamika sana, kwa hiyo watu wanazijua, na niliona hata pale nilipokuwa naimba hapo Chamwino ni kama ulikuwa unaona watu walikuwa wanatamani kukuona.
Ndio. Ndio, ndio.
Sikuwa nimepanga hata na maandalizi kuja na DVD nyingi, lakini nilikuwa na DVD chache na baadhi ya flash walizinunua zote zikaisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kama ni sehemu ambayo pia walikuwa na kiu ya kuniona.
Ndio.
Leo namshukuru Mungu, Dodoma wanafuatilia muziki wa Injili na mimi kumbe nimefika kwa sehemu.
Ndio. Na Dodoma pia tuna, kama ulivyosema, kuna wasanii wengine wa Injili. Kuna plani yoyote ya kujaribu kufanya nao au?
Yeah, tunaweza tukafanya, tutafanya kwa sababu mimi ni sehemu ambayo nina waimbaji wengi ambao tuko marafiki ni hapa Dodoma.
Ndio.
Tangu niko hapa mimi nasafirishwa bure kwa magari ya waimbaji wa hapa.
Ndio.
Na kule tumekuwa waimbaji wengi wa kutoka hapa Dodoma, tulikuwa zaidi ya 6.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani soon tutapata kitu cha kutoka Dar na Dodoma hapa tufanye kitu kimoja.
Ndio. Na tukiangalia kwa ujumla wake mziki wa Injili kwa sasa hivi umekuwa haupewi kipaumbele. Unadhani tatizo ni nini?
Kipaumbele sijajua kivipi.
Yaani ukizingatia ukikompare na miziki mingine ya kidunia, kunakuwa na matamasha mengi sana, kunakuwa na yani kila priorities zinazopewa inakuwaga ni wao, nyimbo za kidunia. Lakini tukirudi kwa upande wa pili, kama unavyosema tu show zinakuwa chache, matamasha machache. Unadhani ni kwa nini? Na nini kifanyike ili kusudi mziki wa Injili utoke mahali hapa ufike mbali zaidi?
Nadhani tuseme tunapewa kipaumbele.
Ndio.
Tunapewa kipaumbele kwa nafasi yetu ambayo tupo, kwa sababu ulishasema kwanza ni mziki wa Injili, na huu mziki wa Injili ni wa kumtangaza Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumtangaza Yesu Kristo haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna kuhaso, kwa sababu kupenyesha neno la Mungu kwanza sio mchezo, kwa sababu kuna jamii ambayo inaamini Injili, alafu kuna jamii ambayo haiamini Injili.
Ndio. Ndio. Injili.
Kwa hiyo kuna mziki wa wale wengine unaweza kukuta unajumuisha jamii kubwa sana kuliko mziki wa Injili, kwa sababu mziki wa Injili unakuja kama kutenga jamii ambayo inaamini mziki wa Injili ndo, au ambayo inaamini Injili ndo itakusanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi wanapenda kama ni waandaaji waandae mambo yale ambayo yatawakusanya watu wote kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa na waandaaji wachache wa matamasha ya gospel kwa sababu anaona nikiingia kwenye mziki wa Injili pengine sitafaidika, sitanufaika, kwa sababu ni mziki ambao una tabaka, yani utachukua sehemu ya watu na sio wote kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, nadhani hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa ambacho ni cha kufanyika, nadhani ni kama hivi mnavyotuhoji vyombo vya habari kuupa nafasi mziki wa Injili, kwa sababu mziki wa Injili mimi nadhani unapaswa kupewa nafasi kwa sababu moja,
Ndio. Ndio. Ndio.
unakemea mambo maovu, unaondoa, yani kama kuna watu ambao yani unahamasisha kuacha vitu vibaya, unawaleta watu kuwa raia wema ndani ya nchi, kuipenda nchi yao.
Maovu. Sawa. Ndio.
Tukihubiri mziki wa Injili, watu wakapenda Injili, watu wakamjua Mungu, wakawa wanampenda Mungu.
Ndio.
Manake hata vitu viovu ndani ya taifa vitapungua.
Ndio.
Matukio maovu tunayoyaona ndani ya Tanzania yanaweza asiwepo. Kwa hiyo mziki wa Injili unapaswa kupewa nafasi hasa kwenye vyombo vya habari vikubwa na vidogo, vyote kwa pamoja mziki wa Injili upewe nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini tofauti na vile ambavyo wanaamini kwamba unachukua jamii ndogo ya watu, kwa hiyo usipate nafasi kwa sababu kuna jamii nyingine utakuwa umetenga. Ngoja nikwambie, kuna sisi tunapata meseji nyingi hata za wasioamini Injili, lakini wanapenda mziki wa Injili.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo wanapata elimu kupitia huu mziki wa Injili. Kwa hiyo ukipewa nafasi, nadhani viongozi wa serikali ndio wana wajibu wa kutusaidia juu ya hili, ili kutusaidia kupata airtime za kutosha hasa kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mafanikio gani makubwa umeyapata kwenye career yako ya muziki wa Injili?
Mafanikio makubwa kama nilivyosema mwanzo ni yani kama hivi nimesafiri kuja hapa Dodoma, nimeenda pia sehemu nyingine nyingi, nimesimama kwenye madhabahu ambazo ni kubwa ambazo sikuwahi kutarajia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, hongera, hongera.
Hayo ndio mafanikio ambayo mimi najivunia kwa sehemu kubwa sana.
Ndio.
Ya mafanikio ndo kama haya, kama hivi nimesimama mbele ya kamera ya media kubwa, kwa hiyo haya pia mafanikio makubwa.
Na ndio. Ndio. Hongera sana.
Asante.
Na ndugu Aniset Butati, mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Naam. Kwa sasa hivi nimeachia albamu ya Usinikumbushe.
Ndio.
Ndo nadhani naisambaza kwa sasa hivi.
Ndio.
Japo maduka ya wasambazaji ndio hivyo amekuwa changamoto, lakini albamu ya Usinikumbushe ndo na ipromote sasa hivi.
Ndio.
Na kuna nyimbo ambazo nakuwa naachia moja baada ya nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya zile Usinikumbushe nitakuwa naachia nyimbo nyingine nyingine kwenye channel yangu ya YouTube.
Christmas na mwaka mpya ndo sikukuu zilizokuwepo mbele yetu.
Naam.
Aniset Butati atakuwa wapi ili watazamaji wengine ambao wanapenda kazi zako waweze kuja kukutazama na kukusikiliza live?
Christmas nadhani nitakuwepo Dar, Mlima wa Moto, and mwaka mpya nitakuwa Kigoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Una wito gani sasa kwa
Nao ni tuendelee kufanya kazi ya muziki wa Injili kama huduma.
Ndio.
Na sasa hivi wametufasili watu kama kwamba tunafanya kama biashara kama nini, lakini sisi tunafanya kama huduma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, tutoe kazi ambazo ni nzuri, ili muziki wa Injili uendelee ufanye vizuri.
Ndio.
Unajua hata mambo tunasema kwamba matamasha yanaandaliwa lakini sio ya gospel.
Ndio.
Gospel hatupati nafasi ni kwa sababu pengine tutakuwa hata ufanyaji wetu wa kazi labda uko chini. Kwa hiyo tukipambana sisi wenyewe tukatoa kazi ambazo ni nzuri, utashangaa tunakuwa juu.
Ndio.
Mfano tunaenda pale training sisi tunakuta labda ni gospel iko namba 1, namba 2, namba hata wale sasa na sisi tunaanza kupata matamasha ambayo ni makubwa.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Yeah.
Asante sana kwa time yako brother.
Asante, nashukuru sana.
Amina.